Watu wengi ambao wanalist nyumba zao Airbnb wanateseka kupata bookings kwa sababu hawaelewi siri ya kumpita roboti wa Airbnb. Huyu ni robot ambaye amedesigniwa kuhakikisha ya kwamba nyumba ambazo haziperform vizuri haziwafikii wateja. So kama unataka kujua namna ya kumpita huyo roboti na kuweza kufikisha nyumba yako mbele ya macho ya wateja wako walengwa na kupata booking nyingi ili uweze kutengeneza pesa ya uhakika mtandaoni, basi sikiliza hii video kwa makini. Kuna siri kuu 7 ambazo host wanaofanya vizuri kwenye hizi platform na wanaotengeneza pesa ya kutosha wamezielewa, na hizi ndo siri ambazo zinawaruhusu wao kuvuka huyo robot, na huyo robot ambaye kiufupi inafahamika kama algorithm, ambayo nitaelezea kiufupi hapa. Ukiweza kumaster vitu ninavyoenda kufundisha hapa, nyumba yako itakuwa ina uwezo wa kuonekana zaidi kuliko washindani wako. Tuingie sasa kumuelewa huyu robot ni nani. Kiufupi ni kwamba kwenye platform ya Airbnb sio kwamba pale kuna watu ambao wamekaa behind the scene wamechukua nyumba zote hizo milioni 8 ambazo zimekuwa listed dunia nzima, na wako pale wanasema hey, labda kuna mtu anaitwa Catherine ameingia hapa sasa hivi anatafuta nyumba 2 bedroom ambayo iko Masaki. Hamna mtu ambaye amekaa kule anasema, yani kama anapokea oda yako anasema hey, Catherine amepokea, okay, sasa nianze kumtafutia nyumba, aanze kutafutia nyumba, aanze kutafutia nyumba, akuhakikishia kwamba unapata nyumba nzuri, nyumba ambayo iko location unataka, nyumba ambayo hamna hiyo. Kitu ambacho kiko behind the scene ni program ambayo imeandaliwa kumsikiliza mteja anachokitaka na kuangalia pool nzima ya apartment walizokuwa nazo, then kuhakikisha kwamba wanamlink mteja na apartment walizokuwa nazo, lakini pia wanahakikisha wanamlink mteja na apartment bora ili wawape wale wateja wao experience nzuri. Sasa hiyo program iliyoko hapo katikati ndio tunaita algorithm. Kwa hiyo kuna algorithm ambayo ina madai yake au kuna vitu ambavyo inaviangalia ambavyo wewe ukiweza kuvielewa vizuri hizo siri 7 utakuwa una uwezo wa kuonekana zaidi kwenye hizi platform. Why? Kwa sababu algorithm itakuwa ikipokea request kutoka kwa mteja kwamba huyu anatafuta 2 bedroom, then itakuja kuangalia kwenye pool ya zile apartment zilizokuwa nazo na ya kwako ni moja kati ya zile ambazo huyo mteja anazihitaji, na itasukumwa mbele pale na utakuwa unapata wateja. So kwa sasa hivi watu wengi mnateseka kwa sababu gani? Pale inapowekwa request ikija kwenye kutafuta 2 bedroom nyumba yako haionekani. Why? Kwa sababu inakosa hivi vitu kuu 7. Tuendelee sasa na point ya kwanza. Namba 1 ya kitu ambacho kinaangaliwa pale ni host. Host ana mhendo vipi mteja? Kwa hiyo wanaangalia communication. Hivi mfano sasa hivi mtu akifanya booking kwenye platform yetu, host ambaye labda anaitwa Kevin, yeye anakija kubook, inamchukua muda gani yeye kurespond kwenye zile messages ambazo Kevin ametuma? Kwa hiyo kama mimi nimekuja kama mteja na Kevin ndio host pale, kitu ambacho kinatokea wengi wenu mnakuta mna delay response. Kwa hiyo unakuta mtu labda anaweza akachukua masaa 5, akachukua siku nzima, akachukua siku 2 kufanya response moja, wakati Airbnb inaangalia mtu ambaye ana respond haraka, maana yake within the first 5 minutes. Kwa hiyo the host communication yake, anavyowasiliana na watu, lakini pia response time yake anavyo respond. Habari tajiri, kwa majina naitwa Ian Metili na ndani ya miezi 15 tumeweza kufanya mauzo ya milioni 99 kwenye biashara hii ya ukodishaji nyumba kwa muda mfupi. Kwa hiyo kuna experience ya hapa na pale ambapo ningependa kushare na wewe ambayo itakuempower wewe ambaye ni host au mtu ambaye unategemea kufanya biashara hii au probably ni investor ambaye unataka kufanya biashara hii kupata uelewa fulani wa undani zaidi kuhusiana na biashara hii. So tuendelee na video yetu. Kitu kingine ambacho kinaangaliwa ni quality ya listing, ubora wa kuorodhesha. Na kwenye ubora wa kuorodhesha, kitu ambacho kinaangaliwa hapa ni picha ambazo umeziweka. Kuna video ambazo tumeingia kiundani kuhusiana na picha. So kama ungependa kujifunza zaidi kuhusiana na hiyo, utabonyeza hii link, itakupeleka kuelewa ni namna gani ya kuchukua picha nzuri, tofauti ya mpiga picha wa kawaida na mpiga picha ambaye amespecialize kwenye masuala ya apartment. Turudi kwenye kuorodhesha kwa ubora. Kwa hiyo hapa tunaongelea picha, lakini pia kitu kingine ambacho tunakigusia hapa na ambacho tunakiongelea ni title na description ambayo unaiweka kwenye hiyo listing yako. Kitu kingine ambacho tunakiongelea hapo hapo ni uwezo wako wa kuhakikisha kwamba details zote zimenyooka. So location yako, details kama ni watu wangapi wanaweza kukaa, kuna mabafu mangapi, kuna vyumba vingapi, details zote kifupi kuhusiana na listing yako imenyooka. Hiyo ni ubora wa listing au tunasema listing quality. Then point nyingine inayofuata ni guest experience. Uwezo wako wa kumpa mteja experience ambayo ni ya kipekee inakusababishia wewe uweze kurank high. Why? Kwa sababu Kumbuka hawa ni wateja ambao wanatoka mataifa mbalimbali, wanakuja kwenye platform ya Airbnb wakitafuta nyumba ambayo sio tu wanatafuta sehemu pa kulala, wanatafuta sehemu ambayo pia they will have a good experience. Kana kwamba kama mtu amekuja Tanzania na amekaa kwenye nyumba yako, anategemea akiondoka pale I feel like amepata experience ambayo probably asingeipata labda angekuwa ameenda hotelini au angeenda kwa mtu yoyote mwingine. Guest experience hapa kinachoangaliwa au Airbnb inajuaje kwamba unatoa experience nzuri? Wanaangalia reviews. Kwa hiyo huyu robot ambaye kiufupi kwa dunia sasa hivi tunasema tu ni AI, huyu robot anachofanya ni anaingia kwenye comments zote ambazo zimeandikwa kuhusiana na nyumba yako, na kitu ambacho anakiangalia hapo ni wateja wengine waliokuja au guests wengine waliokuja hapo wamesema nini kuhusiana na hii sehemu, wamesema nini kuhusiana na usafi, wamesema nini kuhusiana na amenities, vitu ambavyo vinapatikana hapo, wamesema nini kuhusiana na host mwenyewe, wamesema nini kuhusiana na location na vitu vyote. So huyu robot anaangalia, je, amepewa reviews ngapi? Mfano Airbnb wanatumia 1 hadi 5. Kwa hiyo kama una nyota 5, manake Airbnb wanakuwa wanajua kabisa hii apartment inawapa watu guest experience nzuri sana, na ndio kwa maana hawa wageni wakitoka wanatoa 5 star review. So hiyo understanding kwenye algorithm inasaidia roboti kujua kwamba hii nyumba ni dili, kwa hiyo tuirecommend zaidi kwa watu wengine. Kumbuka algorithm inakuja inachojaribu kufanya ni kumhudumia yule mteja vizuri. Kwa hiyo hivi vitu vyote nilivyovitaja vyote hivyo ni inaisaidia algorithm kujua kama kweli hii nyumba iliyokuwa listed ni nzuri na tuilete mbele ya uso wa mteja wetu. Twende kwenye point nyingine. Point nyingine ni booking conversion rate. Kukurahisishia ni kwamba uwezo wa apartment yako iliyokuwa listed kumbadilisha mtu kutoka mtu ambaye alikuwa anakuja tu kuangalia apartment mpaka anaamua kuclick. Labda unakumbuka kwenye listing ya Airbnb mara nyingi utakuta apartment nyingi zimejipanga pale. So let's say kuna apartment kama 20 hapo zimejipanga. Mteja haraka haraka huwaga anapita, ndio kwa maana tumeongelea picha ni muhimu. Mteja anapita haraka haraka, anasoma title pale, anaangalia na picha. Then ule uwezo wa apartment yako kuwavutia watu kana kwamba wakiwa wanapita kwenye list ya apartments nyingi wanaibonyeza mara nyingi hiyo hapo, wanaibonyeza mara nyingi hiyo hapo. Then wakiingia wakakutana na ukurasa wa apartment yako na kufuata details zote, then wakaamua kubook hiyo, huo uwezo wa kutoka kwenye kutizama ikiwa na apartment zingine, then kutizama ya kwako specifically, then kubonyeza na kubook ya kwako, hiyo tunaita booking conversion rate. Kwa hiyo wanaangalia mfano kama watu 1000 walikuja hadi kwenye ukurasa wako, kati ya hao 1000 ni watu wangapi wamebook? So let's say kati ya 1000 umeweza kupata watu 100 waliobook, then washindani wako wanapata watu 1000 wanakuja kwenye peji yao, lakini watu 10 tu ndo wanabook. Obviously Airbnb itajua kabisa nyumba yako ina thamani fulani na wateja wameiona, ndio kwa maana wengi wakija kuangalia ukurasa wako wanaishia kubook. So kutokana na hiyo booking conversion rate, apartment yako au nyumba yako itakuwa ina rank higher, inaonyeshwa zaidi na especially kwenye ule ukurasa wa kwanza. Twende point nyingine. Point nyingine inayofuata ni listing availability. Kwa hiyo uwezo wa ile nyumba ulioorodhesha kuwepo available kwa ajili ya wateja. So mfano kwenye kalenda yako robot anakuja anaangalia. So picture huyu robot tu hivyo kwamba anazunguka kwenye platform ya Airbnb. So anakuja pale anakuta kalenda yako hii ni kwa uzuri sasa. Mfano katika siku 30 uko booked siku 29, imebakia tu kasiku kamoja katikati pale. Obviously atakayekuwa prioritized sio wewe, bali atakayekuwa prioritized ni mwingine. Kwa sababu gani? Unaweza ukakuta kwenye hiyo siku moja ambayo ya kwako ndio iko available, mtu anayetaka kubook anataka kubook siku 3. Obviously ya kwako haiwezi katokea. Siku 2 hauwezi ukatokea pale kwenye hiyo tarehe. Why? Kwa sababu hiyo tarehe ni siku moja tu ndio iko available. So unless kama kuna demand kubwa sana, Airbnb siku hizo wanachofanya ni wanamruhusu mteja kuweza kubook apartment mbili au kubook apartment, yes, kubook apartment mbili au hata zaidi ya mbili, ili kuhakikisha ya kwamba wanampata huyo mteja. Wanaangalia mfano Ian hapa ana slot moja ya tarehe fulani iko available na kuna nyumba ya mtu mwingine slot hiyo inayofuata ndio iko available. Kwa hiyo wanakuruhusu kwamba unaweza ukakaa kwa Ian leo na hiyo tarehe inayofuata utakaa kwa mtu fulani. Kwa mtu ambaye yuko tayari kukaa kwenye apartments mbili tofauti kwa siku mbili anaweza akachukua. So anyways, mtu ambaye atakuwa kalenda yake iko available zaidi atakuwa prioritized at that time kwa sababu ya hiyo reason. Point nyingine ni point ya 6. Hii ni mtu mwenye superhost status. Kama unafahamika kama superhost kwenye Airbnb, Uwezo wako wa kupandishwa na kuonekana juu zaidi kwenye ukurasa wa Airbnb ni mkubwa sana. Why? Kwa sababu mtu anapopata superhost status, kinachoiambia Airbnb ni kwamba huyu mtu anajua kuhost vizuri watu, na kama anajua kuhost vizuri watu, inamaanisha wateja wetu tukiwapeleka pale hawatakuwa disappointed, na kama hawatakuwa disappointed, inamaanisha watakuwa wana fikra nzuri ikija kwenye swala la kutumia platform ya Airbnb kupata nyumba za muda mfupi. So mtu mwenye superhost status, na mara nyingi utakuta imeandikwa kwenye mfano kama thing yako pale umeilist labda 2 bedroom apartment in Mbezi Beach, kwa pale juu itaandika labda huyu ni superhost au ni guest favorite. Hizo obviously zitakuwa zinaonekana juu, na obviously tuongelee, tujeke kwenye miguu au kwenye nafasi za mteja. Hivi ukiingia kwenye platform mfano ya Airbnb, alafu ukakuta kuna nyumba 20, alafu zote zina nyota 5, lakini moja imeandikwa superhost au nyingine imeandikwa guest favorite, wewe unadhani ni hipi ungeichukua? Obviously ungechukua hizo ambazo zina badge fulani hapo juu. Why? Kuna namna tu ambavyo tunapenda vitu vizuri na tunapenda vitu bora. Kwa hiyo kwenye algorithm yule robot anachofanya ni kuangalia kutokana na performance ya huyu mtu, basi imeonekana kwamba wateja wengi wanampenda, na kama wanampenda basi wateja wetu wengine watampenda, hivyo tumweke juu. Then point ya mwisho na ambayo ni point ya 7 ni guest preferences. Kuna vitu ambavyo wageni wenyewe wanavitamani. Mfano, ukikuta kuna mgeni ambaye anakuja kubook apartment yako lakini ni kilema na anakuja na wheelchair, obviously nyumba ambazo zina ile platform ambayo mtu ambaye anakuja na wheelchair anaweza akapita pale kiurahisi atakuwa recommended more, na hii inatokana na Airbnb wenyewe pia kumfahamu mteja wao. So mfano anakuja kugundua mteja wetu huyu usually anapenda kuchukua nyumba ambazo zina wheelchair accessibility au zina kitu fulani specific, na nyumba yako upande huu wewe ulisha list na ukasema kwamba ina wheelchair accessibility au ni rahisi mtu mwenye wheelchair kuweza kukaa hapa. Then ukiweka factor zote hizo ambazo tumeziongelea hapo, hiyo preference yake pia itadetermine namna ambavyo huyu robot atakavyo recommend hiyo nyumba kwa huyo mteja na kuhakikisha na hiyo nyumba inakuja kwenye ukurasa wa kwanza ili ipate kuonekana zaidi. Hivyo hizo ndo point 7 kuu ambazo algorithm ya Airbnb na algorithm nyingi za hizi platform za kuorodhesha zinafuatilia ili kuhakikisha ya kwamba mteja anapata the best apartment. Na pale inapofika sehemu ambapo Airbnb yenyewe ina push apartment yako kwenye platform yao au platform yote ambayo unaitumia, inakurahisishia wewe uwezo wako wa kupata wateja. So huu uhitaji wako utakapoamua kuacha kufocus kwenye uhitaji wako tu wa kumpata mteja na kufocus kwenye uhitaji wa kuelewa vizuri mifumo hii inavyofanya kazi na kuelewa namna gani unavyoweza kuunda thamani, basi kitu kitakachotokea ni kwamba kwa sababu ya uundaji huo thamani, huu uhitaji wako utakuwa taken care of. Lakini ukiamua kufocus hapa ya kwamba nataka tu mteja, nataka mteja, nitafanya, then you don't take time kuweza kujifunza na kuelewa vizuri hii mifumo jinsi ambavyo tutakufundisha, kitakachotokea ni kwamba uhitaji wako utaendelea kukua wakati faida yako inaendelea kushuka, na najua hicho sio kitu ambacho ungependelea kukipata. Kama umesikiliza kwa umakini siri zote 7, basi mkononi mwako sasa hivi una kitu ambacho unaweza ukakitumia kuhakikisha ya kwamba platform nzima ya Airbnb na ile algorithm iliyowekwa nyuma ya pazia inabeba apartment yako na kuiweka mbele ya macho ya wateja wako walengwa, na hapo ndipo unapopata bookings nyingi za uhakika na kupata pesa ya uhakika. Lakini kama hujui sasa kuziapply hizo siri ikija kwenye kuorodhesha hizi nyumba zako kwenye platform ya Airbnb, basi bado utaendelea kuteseka. Na kwa sababu hatutaki uendelee kuteseka, tumekuandalia video ya namna ambavyo unaweza ukalist property yako kwa namna ambavyo platform yenyewe inaisupport kupata wateja. Kwa hiyo kama unataka kuangalia hiyo video, hiyo video itakuwa hapa. Lakini pia kwa wale ambao wako interested kufahamu zaidi kuhusiana na mafunzo ya namna ya kufanya biashara ya Airbnb, tunatoa mafunzo kupitia darasa letu la Airbnb Kitajiri 7 Day Masterclass. So kama unahitaji kufanya hivyo, utabonyeza tu link ambayo ipo kwenye description, then itakuleta WhatsApp na utaendelea kujifunza kwa undani na kwa kina biashara hii ili uweze kufanikiwa kwa uhakika. Kumbuka, video inayofuata ipo hapa na wewe ni tajiri.